Februari 17, 2021, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliutangazia umma juu ya kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Maalim Seif Sharif Hamad.
Kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia.
Maandalizi ya kuupokea na kuusalia mwili wa Maalim yaliendelea kote nchini. Tarehe 18 Februari uliwasili na kusaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, kisha kusafirishwa kwenda Pemba kwa ajili ya kuswaliwa na mazishi huko Mtambwe. Hatimaye Maalim akazikwa katika kijiji alichozaliwa. Umati ulitanda na vilio vilitawala huko Mtambwe.
Tuitumie siku yetu hii na nafasi yetu hii nzuri kumwombea dua kiongozi wetu.
Siku kadhaa zimepita tangu kufariki na kuzikwa kwa Maalim, lakini bado waliokuwa wakivutiwa naye wamekuwa wakiendeleza dua na kuzuru katika kaburi lake kila itwapo leo. Siku za hivi karibuni kumezuka tabia ya baadhi ya wale waliokuwa wakizuru katika kaburi lake kufika kaburini hapo na kuchukua mchanga kwa madai kuwa wanavutiwa na harufu ya mchanga huo, na wengine wakisema mchanga huo umekuwa ukinukia miski. Je, ni kweli?
Wale watu walioondoka nao, kwa sababu ule mchanga walisema una harufu. Na baadhi ya watu wengine hapa kuja akaunuka ule mchanga akasema si mafuta mazuri, wengine wasema nuka miski. Sasa mimi kuwauliza vipi, wanukia kweli? Wakasema wanukia kweli. Lakini huo mchanga wakishaunuka, kwa sababu wengine huwaondoka nao, lakini wakishawaambia wacheni hapa kwa mchanga, usiuchukue mkwenda ukafanyia mambo ushirikina. Hicho kitu cha wanaambia tena, huwa na wankali time nyingine.
Wanakuwa wanazuia, endelea kuwazuia, kwa sababu binadamu hatuwezi kumpata ukomo wake. Hatujafahamu huu mchanga wanauchukua kwa ajili gani, na hawa watu ambao wanauchukua huu mchanga wanakwenda kuufanyia nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimesema kwamba nilitolee tamko hili kuhakikisha kwamba waje hapa kama wanavyokuja, kama watakuja gari mbili kama wanavyosema, wakija gari tatu, wakija gari nne, waje.
Watu wanaokuja kuja kumwombea dua anachukua mchanga, si jambo zuri sana, kwa sababu ni katika mambo ambayo hayapendezi. Sasa ni vyema hapa kama watu kuruhusiwa kusoma dua ni jambo la kawaida, lakini mtu akichukua mchanga, tukipata taarifa hizo itakuwa nakosea, si vyema. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba mtu yote atakayefanya hivyo ni mkosa.
Tunajua kwamba Maalim tunampenda sana, lakini kitendo cha kuchukua mchanga ukaenda hatujui nini unaenda kufanyia. Sasa wengine wanaweza kuuchukua kwa nia mbaya. Sasa mahaba yakipindukia, hata yeye kheri zake tutazifanya kwamba aonekane kwamba hakufanya jambo kubwa. Naomba mchanga tuuache.
Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa Oktoba 22, 1943 na kufariki Februari 17, 2021 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Maalim alikuwa ni mwanasiasa na kiongozi aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika jamii, hasa wafuasi wake tangu alipokuwa chama cha CUF mpaka ACT Wazalendo. Japo haikuwa ni mara ya kwanza, lakini kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa moyo mmoja lilikuwa ni jambo la kihistoria kuwahi kutokea, na alitimiza azma yake ya kuwaunganisha Wazanzibari na kuzunguka karibia kote nchini kutafuta na kutatua kero za wananchi.
Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Chombo chetu cha kufika safari hiyo kwa wakati ni serikali ya umoja wa kitaifa. Hivyo ni wajibu wa viongozi sote ambao tumepewa jukumu la kuongoza serikali kuhakikisha kwamba tunaitekeleza au tunakifanikisha chombo hiki katika safari yetu hiyo.
Nachelea kusema kuwa Maalim Seif Sharif Hamad atakumbukwa miaka na mikaka. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.